Kama huamini, kama nasemesha ukweli, soma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 31. Yesu Kristo asifiwe sana, wapendwa wana wa Mungu aliye juu mbinguni. Watazamaji mnanitazama, mi Prophet James Ndayishimiye, naomba mtege sikio mnisikilize kwa makini, kwa sababu mimi nina uchungu sana navyoona kondoo za Bwana zimepotea, navyoona kondoo za Bwana zimefungwa. Wengi wanatembea wamefungwa, wako gizani, wanaishi gizani, lakini hawajitambui. Wanaendelea kufanya mabaya kulingana tamaa zao, kulingana wamefungwa. Binadamu wengi dunia tunayoishi ni watu wa kuhukumu watu wengine, lakini hakuna andiko linasema ya kwamba umeruhusiwa kumhukumu mtu. Andiko lililoandikwa linasema ya kwamba mtakatifu aliyekamilika ndo atakaye hukumu. Mimi na wewe hatujakamilika. Mimi naongea na Mungu aliye juu mbinguni, naongea na Yesu Kristo mwana Mungu aliye juu mbinguni, lakini mimi sijakamilika, siwezi kukuhukumu wewe. Ndugu zangu, ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, simamisheni kuhukumu watu. Mwenye uwezo wa kuhukumu mtu mwingine ni yule aliyokamilika. Sasa wewe na mimi tumekamilika? Jibu ni hapana. Dunia tunayoishi yenye tabu, hakuna aliyekamilika. Sisi wote ni wakosefu. Ndio maana kila siku lazima tuombe msamaha. Ndio maana hatupaswi kuhukumu watu wengine. Dunia tunayoishi, binadamu wengi wanaheshimu kwa mtazamo, kwa muonekano. Wakimwona mtu ana hela ni tajiri, anaheshimiwa. Wakiona yule ni maskini wanamdharau. Lakini ujue huyu unayemheshimu, ukijua ukweli wake hutomheshimu tena. Kuna wao mnaowaheshimu wakati ni mambo ya mwitu. Unakutana hao mnaowaheshimu ni wafiraji, walawiti, wengine wameshalawitiwa. Unakuta wengine ni magei, wengine macho ajenda, wengine malesbian, lakini kwa sababu ni matajiri mnawaheshimu, mnawaabudu kama Mungu. Na Mungu alisema ya kwamba atawaacha wafuate tamaa zao, na wengi wamefuata tamaa zao. Ndio maana mi Prophet James Ndayishimiye niliyotumwa na Mungu, mkifanya hayo naumia sana, naumia. Mngekuwa mnaona maumivu napata, hamungefanya mambo kama hayo. Mkifanya mabaya mimi ndo naumia. Ndio maana kila siku nawashauri, nawaelekeza. Mungu atuhurumie sana. Leo kwa dunia tunayoishi, wale mnaowaheshimu, kwa mfano ukiona waimbaji wanaojulikana dunia nzima, uwe makini nao. Unakutana wao wengine wanalala na mnyama, wengine wanalala na umbwa, wengine wanalala na mifugo fulani ili wajulikane. Wanaume unakuta ni wapiga mziki wanajulikana, wameshalawitiwa, wameshalala na wanaume kama wao, wameshalala na mifugo. Lakini wewe kwa macho yako, kwa sababu tu ni tajiri, unamheshimu. Ngoja niwashauri kitu kimoja, uondoe kuweka tamaa ya fedha mbele. Ukitanguliza fedha kwa kila kitu, uko tayari kufanya kitu chochote. Kwa mfano madada zetu wako tayari kulala na mnyama, kulala na wanaume 20, 30, kulala na mijitu, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo panasema ya kwamba watoto mabinti wa binadamu wazuri waliolewa na wana wa Mungu. Maana yake waliolewa na majitu. Wako tayari, wanawake wengi wako tayari kufanya lolote ili wapate hela. Sasa nawaambia ndugu zangu, msiweke pesa kichwani mwenu, kwa sababu mtu ako tayari kuua mtu, ako tayari kuzini na mtu, ako tayari kufanya jambo lolote ili apate pesa. Sasa Mungu aliye mbinguni amesema ya kwamba amewaacha wafuate tamaa zao, ndio hao wanaoheshimiwa. Kuna wapiga mziki wengi mimi nawaona, Wameshalawitiwa. Wengine ni wafiraji.
Unakuta wanalala na wanaume kwa wanaume, wengine wanawake kwa wanawake, wengine wanalala madada zao, wengine wa mama zao, eti wapate kujulikana, wapate vyeo. Hiyo ni aibu, ni aibu. Wewe unaonisikiliza unafanya mambo kama hayo, ni muda wako wa kutubu, wa kumkaribia Mungu aliye juu mbinguni, kwa sababu kama sio hivyo, njia ya jehanamu inakusubiri. Ngoja niwapatie maandiko muone Mungu amesemaje, amekataza watu wa aina gani. Na wengi siku hizi ndio wanaabudiwa, ndio wanaaminika, ndio wanaheshimiwa kwa sababu wana hela, matajiri, wamejulikana. Uwe makini na unayemwamini. Amini Mungu aliye juu mbinguni peke yake. Amini Yesu Kristo mwana Mungu aliye juu mbinguni. Sasa chukua kalamu yako, tutasoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 22 hadi mstari wa 25. Halafu some tena Warumi sura ya kwanza mstari wa 24 hadi 26. Kitabu cha Warumi kinasema ya kwamba Mungu aliwaacha wafanye wanayoona ya mioyo yao. Mengi ni aibu kuyasema. Utamwona msanii anajulikana, kumbe ameshalawitiwa. Ndio maana waambia muwe makini na neno tunza siri. Siri zinazotunzwa ni siri za kimaajabu. Siri zinazotunzwa ni siri za kimaajabu. Kwa mtu anakuambia nitunzie siri, ujue hiyo siri yake ni ya kimaajabu, ni ajabu sana, ni aibu. Siri, neno la siri ni siri ya vitu vya kimaajabu. Mtu akisikia mwingine ni aibu. Vitu vya aibu ndio vinavyotunziwa siri. Hakuna vitu vizuri vya maana vinatunziwa siri, lakini vitu vya kimaajabu, uovu, uasherati, uchawi, ulawiti, kumfili mtu, Wafiraji, unakuta wanatunza siri. Na ukisoma tena kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa no, sura ya 6, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 12, panasema ya kwamba wafiraji na walawiti hawataona ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu, ndugu zangu, ni muda wenu wa kutubu, mkaribie Mungu aliye juu mbinguni. Halafu hapo usome tena kitabu cha Zaburi sura ya 81 mstari wa 12 hadi mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu some tena kitabu cha Isaya sura ya 44 mstari wa 19 hadi 20. Halafu some kitabu cha Yeremia sura ya 13 mstari wa 24 hadi mstari wa 27. Halafu some tena kitabu cha Yeremia sura ya 16 mstari wa 18 hadi 20. Halafu usome tena kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 31. Halafu some tena kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 18 mstari wa 22 hadi mstari wa 25. Halafu some tena kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 12. Ndugu zangu, nawaomba muokoke, mkaribie Mungu aliye juu mbinguni. Msifuate tamaa ya kujulikana, tamaa ya fedha. Mambo hayo yote tunayoyaona utayaacha hapa duniani. Utajikuta umejiunga na vitu vya kimaajabu, umeshafidiwa, wameshakufili, wafiraji, walawiti, umeshalawitiwa, halafu unatembea unasema wewe ni dume, mara wewe ni mwanamke, mara wewe ni nani, kwa sababu wanakuheshimu. Ni kwa sababu hawajui yale ulioficha, hawajui yale yamejificha kwako, kwa sababu hawana macho ya kukuona, hawana macho ya kuona ya kwako. Ndio maana nawaomba msiwe watu wa kuhukumu watu kwa mtazamo tu. Haya ndio nilikuwa nao kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote.